Kwa kijiji kile pamoja na sekondari na kuna dispensary. Kwa uchungu wangu mimi hata kwa mwenyekiti wa kijiji nilikuwa nalia kwamba pale zahanati upatikane umeme ili wamama wanapokwenda kujifungua pale wapate raha, badala ya kutumia umeme wa sola tuliofunga pale, muda mdogo umekatika, baba anaendelea kujifungua, huwa tunapigiwa simu tupeleke taa pale. Kwa hiyo tunapeleka taa hiyo ya mafuta, hiyo ya solata tunapeleka pale. Kwa hiyo ningependa kama walau nyumba 200 300 zipate umeme Mgenge, mimi ningefurahi sana.
Wewe unatengeneza umeme wa kiasi gani?
Kilowati 15
Wewe unatengeneza 15.
Ambao ninao pale.
Ukipewa shilingi ngapi utaufikisha umeme hapo?
Ukweli lazima nirudi nyumbani nikapiga mahesabu, hiyo hesabu ni ngumu sana.
Kwani huu 15 umetumia kiasi gani?
Nilitumia milioni 14 na laki saba.
Milioni 14 na laki saba.
Na laki saba.
Na wewe hiyo wa kilowatts 28 ulitumia milioni ngapi?
Tuliingia mkataba na wale Wajerumani. Mimi nilichangia kutengeneza, kuleta mbao, mawe na
Kwa hiyo Wajerumani walikuamini, ila watu wa TANESCO
hawakuniamini.
wanakuona wewe hufai.
Sielewi, labda utaratibu ulikuwa mzuri.
Wajerumani walikusaidia.
Walinisaidia, ilikuwa inafika euro 11,290, lakini hawajanidai mpaka leo.
Kwa hiyo walikupa bure tu.
Ndio.
Na umeme unapouza unapata hela wewe, si ndio?
Siuzi kwa sababu sijafikia viwango vya kuuza.
Na wewe umeme wako ule wa 15 unauza. Haya. Jamani TANESCO, mkurugenzi, hebu nataka mtoe hii solution basi. Mnafanyaje? You have this challenge, tunaenda wapi? Hebu toa solution haraka. Simama kabisa tena hapa. Naona ukikaa majibu brain haifanyi kazi vizuri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwanza kuhusu kuongeza uwezo wa maeneo ya kuzalisha, na mmoja na kilowati 28, mmoja na kilowati 15. Uwezo huu kuongezeka inawezekana, isipokuwa itategemea potential ya maji yenyewe, yaani hayo maporomoko jinsi yalivyo yana potential ya umeme kiasi gani. Sasa hii sisi tunaweza
Hiyo potential ndio maana wako hapa, hamjaenda kuangalia. Wangejuaje hawa? Wangejuaje yale maji yana velocity kiasi gani? Hajasoma velocity huyu.
ndio nasema
Wewe umesoma velocity, umesoma nini? Umesoma accelerations. Sasa hawa hawajasoma hizo, hawajui hata spidi.
Mheshimiwa Rais, naomba sisi kazi yetu ifanye, tufanye hiyo study na tuweze kusema.
Mnachukua siku ngapi kustudy?
Mheshimiwa Rais, ukinipa wiki 3 kutoka leo nitakuja na majibu kwamba hayo maeneo yana uwezo wa kutoa umeme kiasi gani.
Wiki 3 watu wasubiri kupata umeme pale na umeshazalishwa na hawa.
Hii inazungumzia expansion, yaani hizi 15 na 28 wanazo, lakini
Expansion, the answer is so clear. Umezungumza ina depend na position yenyewe, ina depend na hayo mengine yote unayajua, ili current ziweze kuflow.
ndio
Ina depend na maji yanayokuja. Je, yanapita kwa kipindi gani, kwa mwaka gani? Je, yana dry wakati wa dry season na kadhalika. Hayo wewe unayajua. Hawa shida yao wanataka umeme utoke, wanataka nyaya zao badala ya kuunganisha haya manyaya yakiwa empty, baadaye watapata shoti. Ufanye kwamba unatoa nyaya za aina gani kwa ajili ya kuproduce umeme. Wanataka hiyo mashine yao, turbine zao, hizi ni special turbine, sio zenu mnazoagiza kutoka Ulaya. Ametengeneza madebe yake, maji yanapopiga pale ina rotate, inaporotate ile motion inazungusha turbine, alafu ni kuconvert maji ijue energy inakwenda nini mpaka kwenye electrical currents, si ndio tunapozungumza hivi?
Mheshimiwa Rais.
Sasa hawa hayo yote hawayajui. Wao wametumia brain yao ya kuzaliwa. Umeme umetoka mpaka wa megawatts wa kilovolts 28, mwingine wa kilovolt 18. Wameeleza transformer. Mimi ndio mnatakiwa kujua mnapeleka transformer ya namna gani, ni step up au step down au whatever the case, ina capacity gani, mpaka wiki 3. Kwa nini usingezungumza hapa, mna hela kiasi fulani mnawapa hawa, watakwenda kushiriki kufanya kazi, peleka na vibarua wako, kwa sababu ninyi mkawe vibarua wa hawa.
Wakawaonyesha namna ya kutengeneza umeme kwa sababu mmeshindwa. TANESCO yuko pale, mtu wako wa kuproduce umeme yuko pale, amekaa miaka 3, amejua story, he didn't even ask. Wala hajaenda hapo. Akawaona hawa darasa la 7 watamsaidia nini? Ndio dharau za Watanzania zilivyo. Sasa ndio maana nataka tena huyu alizungumza huyu na miwani yake nyeusi. Anasema mpaka waje wafanye nini? Na nina uhakika hajafika pale. Sasa nataka utoe solution leo, ndio maana nimewaita hapa.
Mheshimiwa Rais, naomba kabla hatujafanya chochote, sisi twende eneo la uzalishaji tuweze kupima ubora wa umeme na tuone ni mpungufu kiasi gani, na tuweze kuwashauri kiasi gani huo umeme kufika kwenye viwango ambavyo hata wakiomba kibali.
Una hela ngapi umepanga kwa ajili ya kushughulikia hii? Umeme wamesha produce 28, hata hiyo 28 is fine, na ule mwingine ni 15. Inawezekana naye akaproduce hata ukafika 20, huyu akafika 30, ukasaidia na hospitali na kadhalika. How much do you have?
Mheshimiwa Waziri, shirika linaweza likatoa pesa za kusaidia huu mradi
Ngapi? Ndio swali langu mimi.
milioni 15 kwa kila mzalishaji kwa kuanzia
Ehe. Kwa hiyo mtatoa milioni 30, milioni 15, milioni 15, halafu utatuma wataalamu wako watakwenda kupitia kule ili muwasaidie namna ya kunani, kama ni transformer mnawapelekea, kama ni nyaya mnawapa bure, wala msiwachaji, si ndio?
kwa wote na kuona ubora. Ndio Mheshimiwa Rais.
Hapo umeanza kuzungumza. Ehe, wewe wa production uliyejua miaka 3 iliyopita na ukawadharau tu, kwa sababu nafuni waweke hawa wawe mameneja wa production, kwani nashindikana?
Mheshimiwa Rais, kwanza na mimi niwapongeze, lakini
Mimi nikiwa waziri wa ujenzi nimeshawahi kumuweka darasa la 7 akawa manager wa mkoa wa Kagera kwenye TAMESA, kwa sababu alikuwa na collect vizuri revenue kuliko wenye degree. Sasa hebu nielezee plani zako ili kusudi nisije nikamteua huyu akawa mmoja mkurugenzi wa uzalishaji Tanzania, mwingine nikamteua mkurugenzi wa supply juu ya nini wa TANESCO. Just tell me to defend your job.
Mheshimiwa Rais, tutaenda mara moja kuangalia mitambo ya Mr. Pragu na mzalishaji mwingine
Unaenda lini?
kesho tu. Watapokuwa tayari itabidi tuende nao ili kusudi tuweze kuwashauri namna bora ya kuendesha mitambo yao, kwa sababu unapotengeneza mtambo vile vile unahitaji kinga kama ambavyo katibu mkuu amezungumza. Kwa hiyo
Hiyo kinga mnajua ninyi.
ndio hivyo.
Mlitakiwa muwe mmeshapeleka kule mkaweka hizo kinga, kama ni efi, kama ni nini. Wao hawa hawahitaji hayo. Wao wameproduce umeme. Mlitakiwa ninyi mwape support. Mbona hamtaki kuelewa? Kinga wewe ndio unajua, uliyesomeshwa kwa fedha za Watanzania.
Mheshimiwa Rais, watapoondoka tutaondoka nao.
Kesho asubuhi.
Kama watakuwa wanaondoka kesho, basi tutaambatana nao.
Haya, na leo mnawalipia hoteli na nini kila kitu, na wasiende na mabasi kama walivyoenda. Mnachukua magari yenu ya TANESCO yenye nembo za TANESCO, mnaondoka nao. Ninyi kama mnalipa per diem na hawa mnawalipa per diem. Sawa?
Sawa Mheshimiwa Rais.
Haya, Wakotek.
Mheshimiwa Rais,
Na wewe simama nikuone. Na unajua ninapowaambia mkae mnajenga viburi saa nyingine.
samahani Mheshimiwa Rais.
Haya.
Mheshimiwa Rais, kwa leo COSTECH hatuna pesa kwa sababu bado tunaomba hazina hatujapewa za bajeti, lakini tukipewa naahidi kwamba tunaweza
Wewe mnafanya nini kwa wavumbuzi wanaofanya kitu kizuri?
kitu kizuri huwa tunaendeleza.
What are the motivating agents mnaowapa hao wavumbuzi wa Tanzania?
Kuna vitu Mheshimiwa Rais, kimoja tunaendeleza vile walivyo navyo kwa kuwapa pesa ya kianzio.
Kwa hiyo hawa mnawapa kianzio kiasi gani? Hicho ndicho nataka mimi. TBC wamefanya kazi, wameshatupa kianzio na wamehangaika. Nimewapa TBC amri ya kuwaleta hawa na kuwahudumia kulala na transport. Sasa unataka wewe uondoke tu bila kuwapa kianzio? Nataka hicho kianzio, hao unawapa kiasi gani? Wamechanwa na madebe, wameepuka tetanus. Huyu mwingine mpaka akapata ajali ya mguu, inawezekana alianguka kwenye maporomoko. Ndicho nataka hicho.
Mheshimiwa, naomba tuwape shilingi milioni 10 kila mmoja. Milioni 10 kila mmoja.
Milioni 10 kila mmoja.
Ndio.
Haya, hapo umejibu vizuri. Katibu mkuu umekubali milioni 10 kila mmoja ili wakaanza kushughulika na kununua vifaa vingine wanavyovihitaji. Haya. Nani mwingine anataka kuongea? Jamani, ongeeni. Ehe.
Mheshimiwa Rais, naitwa Mhandisi Innocent Lwoga, mimi ni kaimu kamishna wa umeme na nishati jadidifu. Mheshimiwa Rais, kwanza napenda kuchukua nafasi hii na mimi kuwapongeza hawa ambao wamefanya hiyo kazi. Lakini niseme pia Mheshimiwa Rais kwamba hawa wabunifu tunao wengi, na sasa kwenye maeneo haya ambayo ni ya Njombe, Iringa na Kilimanjaro, kama ulivyokuwa umeelekeza Mheshimiwa Rais, maeneo ya Njombe kule tunatarajia kujenga pia miradi ya maji, kwa sababu kule kuna vyanzo vingi vya maji. Ndio hiyo amezungumzia, kuna natural tu Luuji, Lumakali, Kikonge, miradi yote ya maji itatokea huko, zaidi ya megawati 1000 itazalisha. Mheshimiwa Rais, tunao wakala wa nishati vijijini ambao uko chini ya serikali, na Mheshimiwa Rais, serikali yako tukufu inatenga fedha kwa ajili ya wabunifu hawa. Tunawatambua, tukishawatambua tunawapa fedha, na fedha hizi zinazotolewa ni kuanzia kwanza kuwajenga kiuwezo wao wenyewe, lakini pia teknolojia wanayotumia, na mwisho kuwasaidia katika ile miradi yao wanayofanya. Na uwezo unaotolewa Mheshimiwa Rais,
Hiyo ina bajeti kiasi gani?
Mheshimiwa Rais ni mpaka milioni 100 tunaita performance grant zinatolewa kwa wabunifu hawa.
Mmeshatoa wabunifu wangapi?
Mheshimiwa Rais, mpaka sasa hivi kuna wabunifu wanaozalisha miradi midogo midogo zaidi ya 123. Wengine wanapata misaada kupitia kwa mashirika ya maendeleo, development partners, wengine wanafanya wenyewe, lakini wengine kwa kupitia serikali yako tukufu ndio inatoa hizo fedha. Mheshimiwa Rais.
Mnawajuaje wabunifu kama huyu amebuni tangu mwaka 80 wala hamjaenda kwenda kumsapoti?
Mheshimiwa Rais, tunawatambua kwanza wengine.
Wewe ulimtambua lini hawa wawili hao?
Mheshimiwa Rais, nikiri bado mimi sijawatambua kupitia REA, sijawatambua bado.
Sasa kama hamjawatambua, ndio maana nataka solution ya leo.
Solution
Imewatambua.
sisi tunawachukua kwa kushirikiana na TANESCO na wakala wa nishati vijijini, tunatambua mitambo yao hiyo na kuanza kuwajengea uwezo. Tutatoa fedha kwa ajili ya kuwasaidia kupitia ofisi ya katibu mkuu, kuwasaidia katika teknolojia, kuwasaidia kuwajengea uwezo na kuwasaidia kuongeza uwezo wa mitambo yao. Mheshimiwa Rais.
Unajua ndugu zangu wa Tanzania, sisi ni watu wa ajabu sana. Katu hatuthamini vitu vyetu, tunajidharau, tunajidharau mno, na haya ndiyo yanatukosti, na ndio maana.
Asante Mheshimiwa.